So tunataka you own that act that you do, whether it is drawing like my sister there, whether it is the fashion designer there, whether it is the filmmaker here, we want that to speak about you. And as you shall hear, you need to create more. Usitoe kamoja na ufikiri umefika. No, you need to do more. You need to make it as when you go to, I believe we are in a place where they make a lot of food, expecting so many guests to come. Just assume you walked here na wakwambie chakula kimeisha na ni saa 6. What will you think of them? They are not serious. Si ndio? So you equally as a msanii don't just produce one song or produce one film or do one kind of design and expect that will take you to the climax. That will allow you to make money. That will not. You need to create more. You need to be intentional in what you do for you to succeed.
We do registration of copyright. This one I've explained, training on copyright, like what we are doing here right now. This is a training. We license CMOs. We do mediation services. So ukiwa wewe kazi yako imetumika bila idhini yako and you are interested in compensation and not in punishing the other person who is infringed it, eh? What do you do? Unakuja mbele yetu unasema huyu alienda akaperform nyimbo yangu huko, lakini mimi sitaki ashikwe, nataka tu ile pesa alipata huko anipee 90% sababu alitumia nyimbo yangu.
Tuko na compliance department na inakuwa headed by an inspector of police. Kazi yake ndio hii ya pili, hii ya criminal penalties. Yeye ukicomplain kwamba iko mtu ameiba kazi yangu na anafanya 1 2 3 nayo, ata investigate na akipata kweli kuna makosa atatengeneza file na apelekee DPP, na wakikubaliana naye hiyo kesi inakuwa registered kotini, na ukipatikana na makosa si ni either ufungwe ama ulipe fine.
Umepata pesa, hiyo ni income. Then hiyo pesa kwanza, kitu ya kwanza una spend. Tuseme kama ni 30, 40, 50% umetumia vile tumesema kwa mahitaji yako. Then kuna kidogo tena imebaki una save. Unaweza save kwa bank, unaweza save kwa sacco, unaweza save kuna hizi nini zenyu pia, groups nini. Then ile ingine sasa ukisave inatosha, unaenda una invest.
Kwa sababu leo wasanii wamefurahia, hata mimi nimejifunza mambo mawili matatu hapo ndani, si ndio? Sasa tunasukuma hii gurudumu ili basi wasanii wa hapa Northeastern waweze kung'aa huko ndani ndani kabisa, hata wafurahie, si ndio? Wape makofi yao wasanii. Wakati juzi tulisema ya kwamba katika siasa zetu ya kwamba sisi tunainua vijana, na nilikuwa namaanisha tutainua vijana ama namna gani?
Na hapa tuko Wajir leo, tulikuwa na training ya wasanii hapa Wajir. Tumewafunza mengi kuhusu copyright na tumeona kuna need turudi tena siku nyingine kwa sababu wameuliza, wamependelea yale mafunzo tumewapatia leo, na basi tutaenda kutafuta njia ya kuhakikisha tunapata nafasi nyingine ya kurudi kuendelea kuwafunza. Wamefurahia yale yote tumewafunza na wameuliza maswali mengi kuonyesha ya kwamba yale tumewafunza ni ya muhimu kwao. Na hii tumeanza mwaka jana kwingineko ambapo tulianza kule Nyeri, na leo tunahesabu count ya 14 ambapo tunaleta hayo mafunzo. Kwa hivyo tunaendelea kuwashukuru wote wasanii ambao wamepata nafasi kuendelea kufaidika na haya mafunzo.
Tunasherehekea na Kenya Copyright Board. Leo wametutembelea Wajir, na mimi ni content creator, TikToker, na niko kwa YouTube saa hii, naingia kwa YouTube. Marka hiyo watu wametusaidia sana, wametupatia ujuzi kutoka watu tofauti, wale wa content creator, Watu ya media, wamesaidia watu ya kila aina. So tunashukuru sana Kenya Copyright Board, karibuni kwa Wajir, tunashukuru.
Hi, Reer Wajir, see tihiin? Tuko hapa Wajir Palace Hotel na Kenya Copyright Board. I'm a videographer from Wajir County. Tunawaambia faidika na sanaa yako, #OwnYourArt.
Na tunasema asante sana kwa kufika kwanza, kwa sababu hiyo tunahisi ya kuwa tuko Kenya, tunahisi we are among the Kenyan people, kwa sababu tulikuwa tumetengwa kidogo, tunasema mambo ya Film Board, Kenya Copyright hawafiki huku kwa nini? Lakini hatimaye wamefika na wamewasili, na tuko kwa workshop, workshop inaendelea. Ndio maana tunasema hii ni faida kubwa sana kwa wasanii wote wa Wajir County pamoja na Northern Kenya.
Leo tumekutana hapa Hilton ili tujifunze mengi.
Leo tuliweza kupokea training ama workshop kutoka Kenya Copyright Board. Waliweza kufika hapa kaunti ya Wajir na kuelimisha baadhi ya wakazi pamoja na wanahabari hapa kaunti ya Wajir. Tumefurahi sana na ningeweza kuhimiza waweze kufika tena na tena. Faidika na sanaa yako, own your art.
Hapa tuko Wajir Palace ndani ya Wajir County, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Hata Mwenyezi Mungu katika Quran tukufu yasema, ikra bismi rabbika alladhi khalaqa, hakika someni kwa jina la Mwenyezi Mungu muumba wenu. Na vile vile tumekuja kuelimisha na jopo ambalo linafanya kazi Kenya nzima, jopo ambalo linajiita the Kenya Copyright Board, ambalo limefadhili mpango mzima hapa wa workshop, na vile vile tumeweza kufaidika sisi kama wasanii. Vile vile wametuambia vipi tuweza kuzieka sanaa zetu na vipi tuweza zitumia katika kupata hela na vile vile kujikimu katika maisha leo na mbeleni. Na tunashukuru sana the Kenya Copyright Board kuleta huu mpango mzima, vile vile kuweza kuwafaidisha wasanii mbalimbali katika vitengo mbalimbali. Haijalishi wewe ni mchoraji, mwandishi, mwimbaji ama nani katika sanaa, uweza faidika na sanaa yako. Na tukiwa na hashtag faidika na sanaa yako, own your art, hapa Kenya Copyright Board ndo nyumbani kwa kulea vipaji vile vile na kukuza vipaji kwa njia moja ama nyingine. Karibuni tena.
Nani Musa Otieno anapiga pale mbele, nani Hassan, Hassan kwake nani Murume anapea moja mpira safi kabisa pale mbele, la, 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 inatoka nje, mpira inakuwa mwingi na kutoka nje inakuwa ni mpira wa kurushwa. Anachukua pale, sio mwingine ni kijana mchachari, jezi nambari 7 mgongoni, ambaye anaitwa John. John anachukua moja safi kabisa, anaurusha pale ndefu kumtafuta nani Hassan. Hassan anautuliza kwa ustaarabu kabisa.
Hapo leo Wajir tulipata faida kubwa sana katika ofisi yetu ya Faidika na Sanii Yako. Faidika Sanii Yako, sisi hatukujua mambo nyingi sana. Leo tulifungua macho na wametukaribisha na wametufunza mambo nyingi sana katika talent vitu kama hizi. Kuna vijana wengi ambaye kwa shule wale drops hawana kazi nyingine, lakini ukija pande ya vitu kama hizi wanafaidika sana kama talanta katika media, Facebook, WhatsApp, YouTube, vitu kama hizo wanapata faida, wanafunzwa mambo nyingi zaidi, na pia wanapatiwa training. Maybe wengine anataka kusaidiwe mafunzo, utasaidiwa naye watu hapo hivi. Na vile vile nawaambia vijana wetu wa Wajir County, msibaki nyuma, tujiunge kama other Kenyans, tufaidike kwa hii faida kama hizi, ambayo faidika na hii talenta yako ni kitu ambayo inakulisha, inakuvisha na inajenga maisha yako kesho. Useme niko na talanta wala nyumbani, hapana. Please amka, amka juu, utasaidiwa. Toa sauti at least, utasaidiwa na hii faidika, utapata elimu kama hizo. Tumefurahi sana na tunakaribisha, tunaomba kifale kila wiki, ikiwezekana kila wiki mtokezee, wacha mwezi na mwaka, kila wiki. Na pia tunaomba serikali hii watu wapatie mkono na wasaidie kabisa. Sisi kama vijana wa Wajir, tumeingia drugs, mambo ya ufisadi, mambo hata mliona Moyale, Isiolo, kuna ma drugs imeendelea. Ukija hapo hivi, I'm sure vijana watawacha drugs, watafaidika kama hizi. So serikali tunaomba watie nguvu na manane kwa hii vitu kama hizi. Vijana wamekuwa mbaya zaidi ajili ya ukosefu wa ajira. Hii ndio ajira inasaidia vijana wetu.
As a law enforcement officer, as a police officer, you must know the law. The Kenya Copyright Board is a state corporation. It's a state corporation mandated to protect copyright law. But they cannot do it on their own. They must involve the police. So the police officer also must know the law, the copyright law, the offenses, copyright offenses, How do we prepare the charge sheet in copyright offenses? That is a topic that will be covered in this conversation. How do we assist members of public when they complain to us about copyright infringement? So this session is supposed to equip us with the necessary knowledge and the skills so that should we encounter such complaints of infringement, then we know how to deal with.
And when we talk of infringement, we are looking at the rights that we've mentioned about. For example, if you talk of the right to translate or adapt, tunamaanisha kwamba wewe kama msanii umepatiwa nguvu na sheria ya kutafsiri kazi yako. At the same time, the law prohibits somebody else. Yeah? The law prohibits somebody else to do those acts of translation without your authority. So basically the key issue here is the permission. So despite the fact, so kama mimi mwenyewe nimepatiwa, niko na kitabu nimeandika, nimepatia mtu ruhusa ya kwenda kukopi kitabu changu kuuzia watu wengine bila idhini yangu. So those are the questions, and of course if somebody does that, then of course that person will be doing those acts of infringement.
When you're going to draw that charge sheet, you have to know which right has been infringed, okay? Is it reproduction? Is it adaptation? It is making available? Is it broadcast? Which one? And you know what a defective charge sheet can do, eh? Inaweza warudisha zero because it is not properly drafted.
We have had a good engagement. We sourced officers from various parts of the Wajir County, up from Bute, all the way Tarbaj, Khor Farar, Diff, Habaswein, all the sub-counties within Wajir. And they are all members of the National Police Service. We have members from the Kenya Police Service, members from the Administration Police Service, and those from the DCI. They have been taken through on laws, how to investigate offenses or complaints from victims of copyrights, and we feel privileged and enlightened. Officers can now fully investigate cases. They can prosecute because they have been taken through the basics in cases investigation about copyright infringement. So we are privileged, and we thank the management and those who participated in the dissemination of the information. With this kind of information, we are ready and we shall protect the wasanii.